Si Jesus na taga Nazaret.
Usikubali kuzuiwa kumwona Yesu Mwokozi. Usikubali kuzuiwa kumwona Yesu Mwokozi. Usikubali kuzuiwa kumwita Yesu Mwokozi. Njia ile ya Yeriko, kipofu mwana wa Timayo aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti anapita, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Wataka nikufanyie nini? Yesu kamuuliza kipofu, naye kipofu akajibu, nataka nipate kuona. Yesu kamwambia, imani yako imekuponya. Na yule kipofu mara kapata kuona. Yesu kamwambia, imani yako imekuponya. Na yule kipofu mara kapata kuona. Mwana wa Daudi ndiye Yesu, Mwana wa Daudi ni mponya, Mwana wa Daudi ni Mwokozi, Mwana wa Daudi ni mponya. Mweleze shida zako na masumbuko yako, yu mwaminifu asikia, ni hakika atamaliza. Mweleze shida zako na masumbuko yako, yu mwaminifu asikia, ni hakika atamaliza. Usikubali kuzuiwa kumwona Yesu Mwokozi. Usikubali kuzuiwa kumwona Yesu Mwokozi. Usikubali kuzuiwa kumwita Yesu Mwokozi. Pengine na wewe leo unayo matatizo mengi, shetani amekubebesha mizigo mizito ya kuumiza. Sasa Yesu anapopita, usinyamaze, sema, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Shetani akikukemea ili unyamaze, kwa nguvu endelea kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Mwana wa Daudi ndiye Yesu, Mwana wa Daudi ni mponya, Mwana wa Daudi ni Mwokozi, Mwana wa Daudi ni mponya. Mweleze shida zako na masumbuko yako, yu mwaminifu asikia, ni hakika atamaliza. Mweleze shida zako na masumbuko